Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio msiwe humu watu wa kuiga mabaya.
So don't be here emulating evil.
Usione ndugu alitatizika kwa njia fulani ukamwiga.
Don't see a brother troubled in a certain way and emulate.
Yeye alijikwaa akatatizika, wewe ujaposema na mimi nami, kwani nini?
He stumbled and troubled. When you say, and I also,
Unaitwa unafanya dhambi ya makusudi.
then you are doing a sin intentionally.
Hukumu yako ni kubwa,
And your judgment is so big.
dhiki yako ni kubwa, thawabu yako ni kubwa, maana wajua unalolifanya.
Your tribulations are so great. And your reward is so big. Because you know whatever you are doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ujapoona leo uko salama, lakini umeiga ubaya, hukumu yako ni kubwa.
When you see you're safe today, but you're emulating evil, your judgment is so great.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu yako ni kubwa, hukumu yako ni kubwa.
Your judgment is great. Your judgment is so big.
Kwa hivyo kimbieni hukumu.
So run away from the condemnation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuiga mema, kwa kutafuta mema na kuyafuata hayo.
By emulating good. By seeking good and following it up.
Na iwapo umetatizika, tumepewa njia hapa kusemezana,
And if you have been troubled, we have been given away here. We should reason.
kusemezana, kusemezana, kama Isaya alivyosema, njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa nyekundu dhambi zenu zitakuwa nyeupe kama theluji.
That's reasoning. Reasoning, as Isaiah said, come we reason together, says the Lord. Even though your sins are red, they shall be white as scarlet, as wool.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
If you believe and obey, you're going to eat the good of the land.
Kubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
You're going to get the good of the land.
Mema ya nchi hii na baraka za nchi hii na amani ya nchi hii ni kwa wale wakubalio kwamba ni wenye dhambi na wasemezanao, wasioona aibu.
The good of the land and the blessings of the land and the peace of this land. It's for those who accept that they are sinners and they reason together. Those who are not shy,
Utaona wanaondokewa na kukauka mifupa, wanaona heri maishani mwao.
they will not have dry bones. They see blessedness in their lives.
Vita vikija utaona wanashinda.
When fights come, they'll be victorious.
Yaonekana njia ya ujinga kukaa wawili wawili, lakini tunasemezana, tutamshinda shetani, tutamshinda shetani.
It looks like a foolish way if you see two by two, but we reason together, you are going to overcome the devil. You'll overcome the devil.
Ni upuzi kwa wengi, lakini ni heri wawili kuliko mmoja.
It's a foolish thing to so many, but blessed are two than one.
Biblia inasema huyo akianguka, huyo atainua mwenzake.
When one falls, the other one lifts up the other.
Na njia hiyo ndio imetupa kusimama mpaka
And that's the way that has made us firm.
fichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One who covers his sin will not prosper, but one who confesses and forsakes will get the mercies of God.
Rehema ziko. Ndio anasema heri aliyesamehewa dhambi zake
He said, blessed is the one who is forgiven his sins and covering of his
na kustiriwa makosa yake.